Okay, unaponunua laptop mpya usifanye haya makosa. Hizi ni laptop mpya mbalimbali. Kinachochanganya watu wengi ni laptop processor. Kwa mfano, hizi ni laptop mbili ambazo zote ni Core i5.
Artlist.io.
Lakini hii hapa ni Core i5 1140U CPU. Hii hapa ni Core i5 11450H CPU. Zinaonekana kama ni the same, lakini ni laptop mbili tofauti. Unaponunua laptop mpya, angalia herufi ya mwisho katika processor yako.
Music licensing reimagined.
Hapa tupo na Intel Core i5, zote zikiwa ni generation ya 11, lakini zote zina kazi tofauti. Kwa mfano ya kwanza hii ni Core i5 generation ya 11U. Ukiona herufi U ina maana hiyo mashine iko kwa ajili ya kufanya kazi ndogo ndogo, low task. Kwa mfano Google Chrome Words. Hii hapa ni Core i5 1140P. Hii ipo kwa ajili ya moderate task, yani zile kazi ambazo hazihitaji nguvu sana. Kwa mfano light games kama Need for Speed na PES, pia Photoshop unaweza ukafanya, Adobe na coding. Na hii nyingine ni Core i5 generation ya 11 450H na G.
Artlist.io.
Hii ndo kwa ajili ya high powerful task au zile kazi ambazo zinahitaji nguvu kubwa. Yani laptop yako ukishaona ina H na G, na maana hiyo hapo iko kwa ajili ya kufanya kazi kubwa kubwa, kwa mfano video editing, gaming, rendering. So tayari tumeshajua unapotaka kununua laptop mpya uangalie kitu gani. To follow for more tips like this.